Asante kwa kuendelea kwa nasi. Hii ni Hoja Mezani, karibu sana. Tunazungumza hapa kuhusiana na utaratibu ama umuhimu wa kuwa na safari za mabasi usiku, na hili si jambo geni kwa sababu hapo zamani utaratibu ndio ulikuwa hivyo, lakini mwaka 1992 mabadiliko yalifanyika na tangu hapo hilo ndilo ambalo limekuwa likiendelea kutekelezwa. Sasa hivi karibuni bungeni mjadala umeibuka na kuibua pia mitazamo tofauti juu ya hili, kukiwa na mtazamo ya kuwa safari hizi zirejeshwe, lakini kwa mtazamo mwingine ukielezwa kuwa bado changamoto zile ambazo awali zilisababisha zuio hilo kuwekwa kwa mabasi kutosafiri usiku bado zipo. Tutafahamu hapa kwa kina nini ambacho kifanyike na utaweza pia kushiriki pamoja nasi kupitia hili. Lakini kwa sasa tukukumbushe pale ambapo serikali juma lililopita ilisema kuwa inaendelea na mchakato wa kutafuta utaratibu sahihi ambao utawezesha kuruhusiwa kwa mabasi ya abiria kusafiri usiku katika maeneo mbalimbali nchini, huku pia suala la usalama wa abiria likipewa kipaumbele. Na hayo yalisemwa na Waziri wa Mambo ya Ndani wa nchi Hamad Masauni wakati akijibu maswali na majibu kule bungeni. Naam, tutakuletea kwa kina zaidi namna ambavyo alieleza, lakini Waziri Hamad Masauni alieleza wakati akijibu hayo bungeni, na akaongeza na kusema kuwa milango iko wazi kwa wamiliki wa mabasi wanaotaka kusafirisha abiria usiku kuanzia sasa kutuma maombi ambayo yatakayoridhiwa na serikali, na huku akiacha pia jukumu hilo kuendelea kufuatiliwa kwa kina pamoja na LATRA na TANROADS. Lakini hapa studio tunaye Joseph Priscus ambaye ni katibu wa TABOA, chama cha wamiliki wa mabasi ya Tanzania, na baadaye pia tutaungana na mkuu wa dawati la elimu Traffic ACP Michael Deleli kufahamu zaidi kuhusiana na hili. Joseph, karibu sana.
Asante sana.
Kwa muktasari wa mjadala huu ambao umekuwepo bungeni hivi karibuni na huko mitandaoni pia, kwenu kama wamiliki, kiu yenu ni ipi hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kiu yetu kubwa ni sisi tunafanya biashara. Mfanya biashara yote anafurahia kumhudumia mteja wake. Wateja wetu ambao ni abiria wamekuwa na hitaji la muda mrefu la kusafiri masaa 24. Saa 24 kwa maana kwamba wakikosa mabasi yetu au mabasi, wamekuwa wakitumia njia nyingine ya safari, wamekuwa wakitumia IT, wamekuwa wakitumia malori, lakini pia wamekuwa wakikodi magari. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tumeitikia na tulianza siku nyingi sana kuomba kwamba tuanze kusafirisha masaa 24. Specifically Hilda, sio kwamba hatufanyi au hatusafirishi saa 24. Tunasafirisha saa 24, isipokuwa ni kwamba baadhi ya njia tumekuwa haturuhusiwi kutoka leseni ya kuanza safari. Namaanisha nini? Leo gari linalotoka Bukoba na gari linalotoka Tarime linapita Dodoma saa 2 asubuhi. Linapita Dodoma saa 2 usiku kuja Dar es Salaam, na maana nafika Dar es Salaam saa 11. Lakini gari lingine halitaruhusiwa kuanza safari kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Kwa tuoni kama ina mantiki. Umeona? Kwa hiyo bado hata sasa hivi tunafanya safari usiku, isipokuwa haturuhusiwi kuanza. Ndio tukawa tunaomba serikali, kama unamruhusu huyu kumaliza safari, aliyetoka Tarime, aliyetoka Bukoba anapita Dodoma saa 2 usiku, anafika Dar es Salaam asubuhi. Kwa nini usiruhusu gari litoke Dodoma kuja Dar es Salaam saa 2 usiku? Na kuna hitaji. Kinachotokea ni nini? Anayehitaji safari ni abiria. Akikosa basi atatafuta njia ambayo sio salama kwake. Ndio wanapanda magari madogo, wanapanda malori, wanapanda magari ya magazeti, wanapata ajali.
Magari ya magazeti.
Kuna mtu alipata ajali amekuja kupatikana baada ya siku 30 kwa sababu gari alilopanda ilikuwa IT, hapakuwa na documents zozote.
Lakini sisi tukipakia abiria kunakuwa na manifesto inayobaki pale stendi, lakini pia mabasi yana kitu kinaitwa VTS yanafuatiliwa. Kwa hiyo pia ni salama sana.
Mm.
Yeah. Lakini pia si niongeze kidogo kwamba sisi kama Tanzania tuko kisiwani, tunashindana nchi zingine.
Mm.
Nchi nyingi sana zote zinazotuzunguka East African Community, Jumuiya ya Afrika Mashariki, watu wanafanya kazi masaa 24. Kwa nini sisi turudi nyuma tufanye kazi masaa 12? Wakati wa watu tunashindana nao kwenye masoko.
Ndio.
Na ni muda ambao nchi zetu hizi za zinazoendelea zinatakiwa tujitegemee. Kama unavyoona dunia, unasikia sasa hivi nchi za watu hali ni mbaya. Kwa hiyo ni muda rasmi sisi kuongeza production, uzalishaji.
Mm.
Maana ukifanya kazi masaa 24, maana ajira zinaenda kuongezeka mara mbili, pato la taifa pia litaongezeka mara mbili.
Yeah.
Naona ni muda rasmi serikali, taasisi zake tushirikiane, tufanye kazi masaa 24. Ukiruhusu masaa 24 kwenye safari, hujaruhusu tu mabasi. Miji kama Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, miji itafunguka, biashara itaongezeka.
Mm-hmm. Naam, asante sana kwa hayo ambayo umetufafanulia, na kama ambavyo nimekujuza, tutaungana hapa na ACP Michael Deleli ambaye ni mkuu wa dawati la elimu traffic na tayari amekwisha wasili. Karibu sana ACP. Karibu ungane nasi, lakini tutafahamu zaidi pia kwa mwendelezo wa kile ambacho nimeendelea kukuambia kuwa safari hizi za usiku awali zilikuwa zinafanyika, lakini ilipofika mwaka 92 zikasitishwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilizotolewa.
Karibu sana. Nisogee kwangu kidogo.
Na aliwahi pia kuwa waziri mkuu wa Tanzania wakati huo John Malecela ndiye alipiga marufuku safari hizo za usiku. Na katika moja ya vipindi vyetu ambavyo vinaruka hapa UTV, kipindi cha Zumari, mwenzetu Jafari Mponda aliwahi kumuuliza katika mahojiano ambayo yaliruka mwaka jana Disemba 2022 kuhusiana na swala hilo na kama anahisi hali imebadilika na nini mtazamo wake juu ya hili. Tujikumbushe kile ambacho alijibu. Naam, tutapata kupata ufafanuzi huo muda si mrefu, lakini tuendelee hapa kwake ACP kabla ya kuisikia, lakini naambiwa sasa iko tayari, pengine tuisikie kwanza.
Mimi bado naamini kwamba mabasi kusafiri mchana kwa kweli ndio wakati wake, na Mungu hakuwa ni mtu mwenye uweza wote, alitupa usiku na mchana. Mchana tufanye kazi, usiku tulale. Sasa lakini mimi nitoe sababu zilizoacha nikasema usafiri wa usiku uacha uondolewe. Kwa mfano, mtu katoka Uingereza amekuja Tanzania, anakwenda kupanda basi kwenda Arusha. Sasa huyu ni mtu wa nchi za nje, ukimsafirisha usiku umefanya la msingi? Hapana, kwa sababu huyu anataka aione Tanzania. Huyu ukimpitisha usiku aone daraja la mto Wami lililojengwa jipya, aone milima ya Upare, milima ya Wazigua. Na kwa kweli akitoka Dar es Salaam asubuhi mpaka jioni kufika Arusha, kwa mtalii anayetaka kuiona Tanzania atakuwa ameona mengi sana. Lakini nirudi nyuma sasa, narudi nyuma kwa usiku na mchana.
Ndio.
Mchana tunafanya kazi, usiku ni kwa kulala. Lakini pia usiku ndio wakati ambapo majambazi yanakuwa active. Walikuwa wanavizia mabasi, wanakwenda wanaweka taa nyekundu kwenye barabara, halafu wanaonyesha kibarabara cha kwenda pembeni. Kumbe mkienda huko mnakuta majambazi na bunduki wanawapora, halafu baadaye wanawaachia mtoke. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba hivi hasa nini, tufanye mabasi ya safiri mchana na usiku yapumzike. Lazima nikwambie kweli, nilipata barua nyingi sana za matusi na kejeli na nini, lakini zilitoka kwa watu ambao maono yao ilikuwa ni tofauti sana na yangu. Wao walichukia kusafiri mchana kwa sababu nasema jua kali, matairi yetu yanaungua. Kwa hiyo wao kusafiri mchana walikuchukia kutokana na matairi yao na wala sio kutokana na uchumi wa Tanzania, kwa sababu uchumi wa Tanzania utaongezeka kama watu wakiweza kusafiri hivi kuona nchi na wanakuwa kama watalii. Sasa inawezekana na ni sawa kabisa kwamba kuna watu wanaofikiri kwamba sasa hivi mabasi yatembee usiku. Hasawa, mimi sina ubishi, wakati wangu ulikwisha, na nina hakika kwa wakati wangu nilipoweka kusafiri mchana nilipata mengi mema. Sasa anayetaka kujaribu kule kufanya mabasi ya safiri usiku, sawa, aendelee, lakini atakapokutana na matatizo, pengine kwa mawazo yangu, pengine ataona busara ya mabasi kwenda mchana.
Naam, hiyo ndiyo mantiki ya kupiga marufuku wakati huo mwaka 1992 wakati waziri mkuu akiwa ni mzee wetu Samuel John Malecela. Sasa wakati huu mazingira ya wakati huu, kwa sababu hayo yalikuwa ni mazingira ya wakati huo, mazingira ya wakati huu, je, yanaturuhusu kurejea tena kwenye utaratibu wa awali? Kwa sababu kabla ya hapo mabasi yalikuwa yanasafiri usiku. Tunaweza kurejea huko, na ndio ambao tunaangalia hapa, wadau wanazungumza nini, na mzee Malecela mwenyewe pia wanasema hajawa close minded, hajajifungia. Amesema kama mtaona kuna haja ya kufanya hivyo mnaweza mkaangalia mazingira. Sasa mimi nilifanya kwa mazingira ya wakati ule, na nimuulize swali hili ACP Deleli, unaona kuna mazingira kwa jinsi ambavyo jeshi la polisi mnaangalia hali ya usalama wa barabara zetu, miundombinu, mnaona kuna mazingira ambayo yanaruhusu kufanya safari hizi za usiku kwa mabasi?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa Azam TV. Labda tu ifahamike kwamba swala la usafiri usiku ni jambo ambalo tunaweza kusema kwamba lilikuwepo, kama unavyofahamu kwamba lilikuwepo, halianzi mara ya kwanza, na kikubwa tu kwamba jambo ambalo linaweza likaboresha zaidi ni kwamba wahusika hasa wamiliki wa vyombo vya moto wakijitambua ya kwamba biashara ama huduma ambayo wanaitoa, lengo kubwa zaidi kwanza ni kujali usalama wa hasa abiria ambao ndo watumiaji wa huduma yao, wakihakikishia usalama hasa katika namna ya uendeshaji wa vyombo vyao kwamba wanaenda mwendo mzuri, lakini hali kadhalika katika swala zima la kujali sasa kwamba vyombo vile wanavitengeneza kwa maana kwamba visiwe na ubovu, visiharibike njiani ukawa ni usumbufu, kwa sababu hata mchana kama unakumbuka kwamba mara nyingi unakuta kuna breakdown nyingi tu kwamba tumekwama tuko sehemu fulani. Sasa hayo yote kwa usiku ni changamoto, kwamba kama watu ambapo magari yao yanaharibika usiku na ni maeneo pengine kama mfano mapolini kule, itakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo sisi kama upande wetu wa jeshi la polisi, sisi nadhani ni swala tu la kuboreshewa vitendea kazi kwa maana ya vyombo ambavyo vinaweza kufanya patrol magari, kwa sababu kwa kawaida kama unavyojua kwamba askari wetu mara nyingi huwa tuna dispatch katika maeneo mbalimbali ambapo kwa usiku hutaweza kwamba wakasimame polini ama wakasimame sehemu, na mara nyingi tunaweka katika maeneo ambayo yana changamoto, break spots, ambazo kwa namna moja madereva huwa wanajisahau na kuendesha isivyo. Kwa hiyo kwa usiku ina maana kwamba maeneo yale yanahitaji sasa yaboreshwe katika namna gani, kwamba barabara zetu kama unavyofahamu kwamba kuna maeneo mengine Changamoto zinakuja kwamba barabara ni finye ama barabara zina kona kali, na kwa usiku kwa dereva anavyokuwa anaendesha, wakati mwingine mwanga ule barabara kuiona katika ule uhalisia, kuna maeneo ambayo yana mapungufu ya alama za barabarani. Kwa hiyo kama hakuna alama ambayo inaweza ikamwelekeza kwamba eneo hilo liko hivi, anaweza kukuta kwamba anapitiliza anaenda polini kwa sababu ya alama hazipo.
Sasa umesema hapo kwamba mnahitaji kuwezeshwa vitendea kazi. Ndio kusema kwamba mna uhaba wa rasilimali ya kusimamia jambo hili?
Ni sahihi kabisa kwamba vitendea kazi, kwa sababu ninachosema kwamba uhaba unakuja wapi? Kwamba elewa kwamba kwa mchana askari anaweza akapanda gari akawa sasa anaenda kwenye point fulani. Lakini elewa sasa kwa usiku askari hata simama kama kusimama peke yake. Kwa maana lazima awe na gari ambalo litamfanya kumove point moja kwenda point nyingine.
Ndio.
Sawa? Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa maana sasa vitendea kazi vinahitajika kwamba badala sasa askari kwamba ataenda peke yake ama wawili watatu kwenye point fulani, wanatokaje pale? Ama wanawezaje kubaini point fulani ambayo kwamba kunahitajika msaada? Wanaweza kumove Havitoshelezi.
Kwa vilivyopo havitoshelezi.
Unaona? Havitoshelezi.
Lakini uwezo wa kuvinunua mnao.
Sasa hiyo ni bajeti serikali, kwa sababu polisi kama polisi hatuna sisi kwamba kusema kwamba tunajinunulia. Ni serikali. Kwa hiyo serikali ndio inaweza ikafanya hayo yote. Kwa hiyo kiufupi tu kwamba swala la usafiri kwa usiku linahitaji kwa namna ya kushirikiana idara zote, kwamba upande wa barabara nao wanatakiwa kuboresha maeneo yote yenye changamoto na mojawapo kuweza kufunga hata kamera ambazo zitaweza kufuatilia mwenendo mzima ya madereva katika maeneo ambayo yenye changamoto.
ndio
Lakini swala lingine ni mawasiliano. Barabara baadhi ya maeneo hakuna mawasiliano. Unakuta yani network haipo yoyote ya mtandao wote. Kwa hiyo hilo nalo ni changamoto katika kusafiri usiku. Kwa hilo lazima sasa kwamba maeneo yale sasa labda kuwe na ratiba ambayo itahitaji madereva wapite wakati mapema zaidi. Kwa mfano labda tunaongelea labda chukulie watu kama wanaoelekea hata kuelekea nani wapi Kigoma, Kagera. Sasa hivi tunajua magari mengi mabasi labda anafika Shinyanga kama pale saa 6 usiku. Unaona? Lakini kama atakuwa na ratiba ambayo inaweza Kahama wanaingia labda saa 12 alfajiri, ina maana wana uwezo wa kuendelea safari kuelekea wapi? Kwa hiyo ratiba sasa zikibadilishwa katika namna ile, uwezekano upo tu wa kupita maeneo ambayo yenye changamoto bila shida yoyote. Unaona? Kwa hiyo ni hilo, lakini zaidi ni zaidi kwamba sisi kama jeshi la polisi kwa namna moja au nyingine uwezekano wa kusimamia zoezi hili upo, ila tunategemea zaidi watumiaji, hasa wamiliki wa vyombo vya moto, pale ambapo wataendesha vyombo vile kwa kujali usalama wa abiria na si kwa kufanya zifu kama ni business to as usual.
Sasa kaka, kwa upande wenu Taboa, mnaona hizi changamoto ambazo amezisema afande hapa, nyinyi wenyewe mnaona zina mantiki kwa namna ambavyo mnaona sasa hali ilivyo kwenye ground?
Samahani, naomba nianze kwanza na waziri mkuu aliyetoa hilo tamko.
Aliyekuwa waziri mkuu.
Aliyekuwa waziri mkuu
Aliyekuwa waziri mkuu. Tamko lilitolewa mwaka 94 na Machi, na ni almost miaka 30 iliyopita. Kwa kipindi hicho tatizo lilikuwa ni ajali ilitokea na hapakuwa na mawasiliano, lakini ninachotaka kusema kwamba mabadiliko yamekuwa mengi sana mpaka sasa hivi, kwamba miaka 30 iliyopita barabara leo nyingi zina lami, umeona, lakini leo kila kijiji serikali yetu pendwa imejenga at least zahanati na hospitali, na kwa sababu inapotokea ajali mara nyingi ajali kama ajali haitishi, kinachotisha ni vifo kama sikosei. So teknolojia imebadilikaje kwamba kama kuna huduma hospitali, maana watu wengi wanaokolewa, lakini pia magari yamebadilika sana. Zamani magari mengi yalikuwa bati, gari kipata ajali naua watu, lakini gari sasa hivi tulizonazo ni gari za kisasa ambazo zimetengenezwa na fiber, lakini pia teknolojia kwa vioo vilikuwa vikichoma watu. Leo vioo vile vimetengenezwa kwa teknolojia ambayo gari kipata ajali vioo Vinasambaratika, vinakuwa mchanga. Narudi tena kwamba anasema inaweza almost yote sasa hivi, almost yote gari ikipata ajali ukifuatilia vile vioo vinakuwa mchanga.
Sio magari yote lakini. Lakini hizi ajali tunaona watu wanakufa kaka.
Sawa, lakini kuna maendeleo. Lakini pia nataka niende mbali. Tunavyoongea vitu tunatakiwa tuwe na data. Tumeangalia research mbili, kuna moja ilifanyika University of Dar es Salaam na nyingine Marekani. Tanzania muda ambao ajali nyingi zikitokea ni baina ya saa 9 mchana mpaka saa 11. Hakuna issue inaonyesha kwamba ajali nyingi zimetokea usiku. Nikienda mbali za kipindi kile hapa
Si ni kwa sababu magari mengi yanasafiri mchana.
hapana, hata sasa hivi naomba nikwambie tu kabla afande hajaja, nasema hili jambo halina mantiki kwa sababu gani? Bado mabasi yanasafiri usiku. Nilikumbusha basi linalotoka Tarime, linalotoka Bukoba na Kigoma linapita Dodoma saa 2 usiku nafika Dar es Salaam asubuhi. Kwa hiyo ni kama labda watu wengine wafanye kazi, la sisi tunafanya kazi masaa 24. Sasa tunajiuliza kama unaweza kuruhusu gari linalotoka Tarime kupita Dodoma saa 2 usiku kuja Dar es Salaam, kwa nini usiruhusu gari kutoka Dodoma
Kwamba ikifika Dodoma saa 2 usiku inaruhusiwa kuendelea mpaka Dar es
linalotoka Tarime, lakini huwezi kupata kibali cha kuwe kuanza saa 2 usiku kuja Dar es Salaam? Sasa yeah, kutoka Dodoma.
Kutoka Dodoma.
Sasa tunachofanya ni nini? Kwa hiyo nilikuwa nadhani hata kama naungana na afande, kama kuna sehemu zina matatizo, tushaongea kidogo na LATRA na jeshi la polisi pia, kama sehemu zina matatizo zinajulikana, zisiruhusiwe hiki kitu kianze kwa portion.
Salaam.
Kwa mfano Dodoma, Morogoro, Arusha, Kilimanjaro, Iringa. Na nataka niseme swala la ujambazi pia limepitwa na wakati. Kwa sababu gani? By then watu walikuwa wanatembea na bulk money, kwamba wanatembea na hela nyingi. Lakini kwa sababu ya teknolojia leo kila kijiji kina benki, mtu ana sim banking, ana wakala. Hakuna basi mtu anayetembea na nini kwenye basi na fedha. Watu wengi wakifika Dar es Salaam anafanya miamala yake hapo hapo, hamna mtu kwa hata kama tunaweza kupongeza jeshi la polisi kwamba ujambazi umepotea, pia ujambazi pia umepitwa na wakati. Lazima tuende na kasi ya dunia. Uchumi wetu unakuwa sana, rais wetu kaamua afungue uchumi, acha usafiri na kazi zifanyike masaa 24. Mwanzo nilikusikia kwenye kipindi kwamba kuna tatizo kubwa la ajira. Kumbuka tukifanya kazi masaa 24 pia ajira zitaongezeka. Na mi naona kabisa, naomba sana kwamba tukifungua biashara, kwa sababu mimi naamini transport ni kama damu, tutafungua miji yetu. Miji yetu ikifanya kazi masaa 24 ajira zitaongezeka.
Lakini vipi kuhusiana na magari yenu ambayo mnayamiliki? Kwa sababu unaweza ukasafiri mchana tu, umefika katikati gari imezimika. Sasa hivi usiku itakuwaje?
Sawa, sasa asante ndugu mtangazaji, hilo jambo nadhani kinachofanyika mchana sasa tunaomba jeshi la polisi lifanyike usiku ili basi lisafiri. Mwenyewe nalikagua, lakini ukaguzi wangu hauaminiki. Jeshi livae viatu vyake, gari hilo kwenye hizi stendi zote kuna maveko inspector. Hata asubuhi ukienda pale Magufuli unaona wanaingia chini ya magari, waboreshewe vifaa kama alivyosema kwamba usiku huo sasa maaskari wengine waajiriwa waongezeke, wakague magari.
Wanakagua.
Kama gari halitaridhisha liondolewe. Lakini ndugu mtangazaji, naomba nikwambie, hatuombi sisi kuanza safari saa 8 usiku. Hatuombi kuanza safari saa 6 usiku. Leo wewe unaenda Mwanza umefiwa, unafika Magufuli bus terminal saa 3 upati basi la Mwanza. Kuna vitu kama misiba ambavyo hauna taarifa ndugu.
Saa 3 asubuhi?
Hamna basi la kwenda Mwanza, hamna basi la kwenda Shinyanga. Ni aibu kwa nchi kama Tanzania.
Kwa nini hamna?
Kibali mwisho ni saa 12. Kwamba wataona ukikupa saa 2 utafika Mwanza usiku sana. Hai make sense. Basi la Mwanza hata tukiambia tuombe vibali sasa hivi, hamna mtu atakayeomba saa 9 usiku au saa 10 usiku. Tutaomba tu basi litoke saa 4, saa 6. Hata basi la ukiweka basi pale saa 4, hamna mtu atakayepanda basi lako saa 4 kwenda Arusha. Basi la mwisho saa 4 likichelewa sana. Nani? Basi la mwisho sana kwenda Arusha likichelewa litatoka baina ya saa 12. Umeona? Na kwa kuwa tuna wasiwasi na hali tulionayo.
Sasa utaendelea hapo kaka, utaendelea hapo. Kwa sasa hivi hebu tupate habari alafu tutaendelea hapo ulipoishia. Naam. Naam, shukrani sana Hilda, na tunaendelea tulipoishia. Kaka, endelea pale ulikuwa unazungumza kuhusu utaratibu wa kama tukiruhusu mabasi yanaweza yakatoka saa 12 na utaratibu wa kukagua pia ukafanyika vizuri. Karibu uendelee.
Wito wangu na nilichokuwa nakiongea kwamba maaskari na TAMISEMI kwa maana stendi zitusaidie kwamba sasa vibali viruhusiwe, kwamba magari yakaguliwe mpaka muda ambao watakuwa wakitoka, hata kama ni usiku.
Lakini nikawa nasema kwa kutoka usiku, yani hii ratiba yetu wanavyoongelea kwamba hatutegemei kwamba kuna basi ambalo litaomba kutoka saa 4 usiku au saa 6 au saa 7. Ni kwamba muda wa kutoka kwenye stendi utakuwa wa kawaida, lakini sasa kwenye hizo stendi ambazo usiku zikipita, tunaomba kwamba ukaguzi uwepo uwe mkali, kama gari linaridhisha kwamba halitaki kuendelea safari, tufanye service. Kwani hata sasa hivi kwa mfano ukitoka Mwanza unakuja Dar es Salaam, ukiwa Dodoma pale tatizo likionekana ni kubwa, mara nyingi unakuta pale Maveko anakagua gari, kama ni tairi utaambiwa badilisha, kama kuna jambo ambalo linaonekana kwa muda huo lifanyiwe kazi. Kwa kuwa mimi naamini kwamba hasara tunazopata kwa kutokufanya kazi masaa 24 ni kubwa, yani ni kubwa na ni ndogo sana kuliko faida. Tunategemea faida na tija ya kufanya kazi masaa 24 ni kubwa. Na kingine ambacho nilitaka nisisitize sana ni la usalama. Kwa tukifanya kazi sisi tukiruhusiwa kutembea masaa 24, usalama wa abiria utaongezeka. Kwa kuwa ile kiu ya abiria kusafiri kama alivyokuambia ndugu mtangazaji haitakosekana kwa sababu amekosa basi. Abiria akikosa basi atatafuta alternative. Ndio hayo unaona watu wanapanda magari ya magazeti, watu abiria wengi sana wanapanda gari za IT ambazo yule abiria anakuwa haipo kwenye manifesto. Akipata ajali tunaweza kumpoteza mtu mwezi mzima hatumjui alipo, kumbe amepata ajali kwenye IT. Mtu wanapanda magari ya private ambayo hawana qualifications za kubeba abiria, kitu ambacho pia kwao ni sio salama. So mimi naomba sana kwamba tujitahidi na serikali, tuungane, tufanye kazi masaa 24, tufungue uchumi wetu.
Sasa. Sasa.
Kwa upande wako kamanda wako, unaona njia gani bora pia ikiboreshwa italeta mazingira salama zaidi na kuwezesha kwenu pia kusimamia hili?
Tukiwa tunamalizia.
Ya, katika swala lingine ambalo kwa upande wa wasafirishaji nadhani ni swala ambalo kisheria pia linatakiwa labda kuangaliwe muda. Kwa mfano tukiangalia kwamba kwa mchana magari yanaruhusiwa kutembea spidi 80 pale ambapo eneo ni sahihi, sidhani kwa usiku pia hiyo spidi ikaendelea kuwa hivyo. Ni vyema sasa ikapungua pia, kwamba kwa sababu uono wa usiku huwa ni mdogo tofauti na mchana. Mchana unaweza ukaona sehemu kubwa, kwa maana na ukiangalia hata ajali zetu nyingi huwa ni usiku, nyingi ni usiku. Hata ukifuatia za mabasi, hata ulizoziona kipindi cha mwezi Januari tu Februari, nyingi zote ni za usiku. Na kumbuka pia miaka ya 2009 kuna lori moja ambalo lilipata breakdown Tanga, alafu basi likaenda kugonga kwa nyuma, zile mbao zote zikachomoka kama risasi kufyeka abiria waliokuwa kwenye basi ile. Kwa hiyo yote kwamba ni kwa sababu alikuwa dereva yuko spidi, kwa maana ya uono ni mdogo. Kwa hiyo tunapoongelea swala la usafiri kwa usiku linahitaji umakini mkubwa sana kwamba madereva, yes.
Sasa hilo la uono inabidi taa ziwekwe barabarani sasa.
Kwa hiyo ina maana barabara hizo
Na kuna maeneo mengine unakuta taa ziliwekwa lakini hazifanyi kazi.
zimenani.
Hazifanyi kazi.
Kwa hiyo ina maana speed nayo inatakiwa sasa kisheria inaweza ikapunguzwa katika namna ya kuona kwamba labda spidi 60 badala ya 80. Hiyo inaweza ikasaidia sana katika kuboresha usalama katika maeneo hayo na si vinginevyo, kwa sababu tunaziona changamoto hizo, ajali ambazo zinatokea usiku. Lakini lingine sasa ni swala la nini, la madereva, kwa sababu tunapoongelea habari ya mtu asafiri labda mabasi yatoke hapa mpaka Sumbawanga, kwa madereva wawili tu hawatoshi, kwa sababu watakuwa wamechoka. Kwa hiyo panahitaji tena kuwe na ziada ya madereva ambao watasaidia, kwamba labda huku wanaweza katoka wawili mpaka Mbeya, lakini wengine sasa wakutwe madereva tena mwingine kuanzia Mbeya mpaka labda Sumbawanga.
Ndio.
Hali kadhalika katika maeneo ya kwenda Bukoba lazima kuwe na madereva watatu ama wanne.
Ndio, ndio.
Hali kadhalika Kigoma, kuweka katika namna ya kwamba hawa madereva wawili wasiweze kuwa na muda, kwa sababu elewa, hawa madereva na haya magari yanapofika si kwamba watalala, kesho yake tena wanageuka. Sasa katika swala kwamba muda wote ameendesha alafu asubuhi anageuka, inaweza ikawa ni changamoto pia.
Anageuza.
Tutakuwa na uchovu kwa madereva wengi, hawapati kupumzika kwa sababu ya kutembea masaa yote 24.
Sawa kabisa. Sawa.
Kwa hiyo hilo nalo linatakiwa lieleweke kwamba Wamiliki waandae pia madereva wa kutosha kuhakikisha kwamba wanapumzika madereva wao, wasije wakaunganisha safari kisa tu amepata abiria wa kurudi, amefika na kugeuza siku hiyo hiyo. Kwa hiyo matokeo yake tutakuwa na matukio mabaya ya ajali.
Sawa.
Yeah.
Shukran sana ACP Deleli, tunashukuru sana pia Joseph Priscus. Bila shaka haya na mwendelezo huu wa mjadala kwa sababu bado unaendelea kufanyiwa kazi utazingatiwa. Lakini awali tulikujuza kuhusiana na kile ambacho kilielezwa katika kipindi cha maswali na majibu bungeni, na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni aligusia pia swala hili. Tuhitimishe na hilo kwa kumsikiliza waziri. Tutakaporejea tutaendelea nawe katika mengine ndani ya Morning Trumpet.
Lengo ni kuhakikisha kwamba shughuli za uchumi zinaendelea kufanyika nyakati zote. Tunaamini kabisa kwamba mabasi na malori na magari yote yakiweza kutembea masaa 24 yatachangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Hivyo si swala la kusema yepi ni bora kuliko mengine. Lakini changamoto ambayo nimezungumza ni kwamba lazima tutakapofanya hivyo tuzingatie usalama wa wananchi wa nchi yetu. Na tumegundua kwamba mabasi na malori ndio ambayo visababishi vikubwa vya ajali. Nikitoa mfano wa ajali zilizotokea hivi karibuni, ajali ambayo imetokea pale Tanga hivi karibuni ambayo ilikuwa imeua takriban Watanzania 20, ilikuwa ni kati ya lori na basi, tena nyakati za usiku. Ajali iliyotokezea hapa Kongwa hali kadhalika. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba konsani ya Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wengine kuona kwamba huduma hizi zinaweza kuimarishwa na kutoa nafasi kwa wananchi wetu kuweza kutoa mchango wao katika uchumi wa nchi yetu kwa ufanisi zaidi. Tumezipokea na tunazifanya kazi. Kama nilivyoeleza, mkakati hiyo imeshaanza na tuvute subira pale ambapo wataalamu wetu watatushauri utaratibu bora zaidi wa kufanya, basi tutaweza kuruhusu mabasi hayo kutembea muda wote.